100 Days of Transformation. Sasa katika hizi siku 100, of course tumecount zote kwa kweli, na tumefanya mambo makubwa sana, na kitu kimoja tu ambacho hii document ya Project 100 Days ilikuwa inasema, tulikuwa tunatoa maana Project 100 Days of Transformation duration, inafanyika kwa kipindi gani, inaanza lini, inaisha lini. Ninaomba wale ma-co-host mtanisaidia kuadmit watu. Malengo ya Project 100 Days of Transformation, namna gani tunaenda kufikia hayo malengo yetu, na washiriki ni akina nani, population ambayo tumetarget ni watu gani ambao tumewatarget. Hivyo vitu vyote tulikuwa tuko tunawaonyesha watu wale ambao walianza, na location inafanyikia sehemu gani. Lakini kitu kimoja tu ambacho nataka kuambia, Project 100 Days ni nini? Ni definition gani ambayo tuliipa hii Project 100 Days of Transformation? Hii ni fursa ya maisha, ni lifetime opportunity, yani ni fursa ambayo nina imani watu wengi sana hawajawahi kupata. Siongelei Forsage, naongelea siku 100, 100 Days of Transformation ni lifetime opportunity, yani ni fursa ambayo inaenda kutokea katika historia ya maisha yako. Project 100 Days ni framework, ni mfumo. Project 100 Days ni jukwaa, ni platform ambayo inaenda kumpatia mtu yoyote bila kujali umri wake, bila kujali jinsia yake, bila kujali utaifa wake na bila kujali uwezo wake. Kwa hiyo ni platform, ni framework ambayo inaenda kukusaidia, inaenda kukupa fursa ya kubadilisha kipato cha vizazi vyako. Umeona? Yani ni fursa ambayo inaenda kukupatia wewe nafasi ya kubadilisha ile status ya kipato ya kifedha kwa kizazi chako, yani wewe na watoto wako. Lakini Project 100 Days of Transformation ni process ya creativity. Katika hizi siku 100 utakuwa creative, utapata nafasi kweli ya kuwaza na kufikiria na kuja na kitu ambacho kitaweza ile ubunifu katika kupambana kutimiza malengo yako. Project 100 Days of Transformation ni fursa ya kukusaidia wewe kudevelop namna ya kufikiri na mindset. Katika hizi siku 100. Kwa kweli fikra zako, mtazamo wako umeweza kubadilika na kuwa positive na kuwa na mtazamo mkubwa. Project 100 Days of Transformation ni fursa ya kukujengea wewe confidence, ile kujiamini. Ni fursa ya kukujengea wewe imani, imani kwamba na mimi naweza nikafanikiwa, imani na mimi ninaweza nikafundisha, imani na mimi ninaweza nikajenga timu kubwa ikanisikiliza, imani ya future na mimi nitaingia katika halving ya blockchain ya Bitcoin nikiwa na cryptocurrency na mimi kuwa sehemu ya watu ambao watafanikiwa. Kwa hiyo hiyo ni Project 100 Days. Project 100 Days inaenda kukusaidia kufungua skills ambazo hukujua kama unazo. Mimi kuna vitu vingi sana ambavyo nimekuja, uwezo mkubwa ambao niko nao nilikuwa sijui, lakini kupitia Project 100 Days imefungua vitu vingi sana kwa upande wangu, na baada ya siku 100 nitakuwa mtu mpya, nitakuwa tayari mimi kwenda sasa kwenye Project Become Millionaire. Hauwezi ukaenda kwenye Project Become Millionaire kama haujawa tayari, kama haujaweza kubadilisha mtazamo wako, kubadilisha maisha yako, kubadilisha utendaji kazi wako. Kwa hiyo Project 100 Days of Transformation itakusaidia wewe kuvumbua njia tofauti tofauti za kuwasiliana na watu. Itakusaidia njia tofauti tofauti ya kuconnect na watu. Itakusaidia njia tofauti tofauti ya kuinfluence watu waweze kufanya jambo fulani, waweze kuenda sehemu fulani, waweze kufikia malengo yako, kwa sababu Project 100 Days inamtaka kila mmoja aweze kuleta kipaji chake, aweze kuleta uwezo wake, na uwezo wa kila mmoja tunauweka kwa pamoja, tunashirikiana ili kupata yale malengo ambayo tumejipangia kuyafikia. Project 100 Days inakusaidia, inakupa fursa ya kuondoa zile changamoto za kiuchumi ambazo zililetwa na COVID-19. Kwa mfano, mataifa mengi sana huku hata hapa tulipo, watu wengi sana walipoteza kazi. Kwa hiyo sasa watu wengi sana biashara zao zilikwama, biashara zao walifunga. Kwa hiyo walikuwa wana mtikisiko wa kiuchumi wakati wa lockdown na kila kitu. Kwa hiyo Forsage imekuja kama mwokozi kuweza kuwapa watu fursa nyingine, kwa wale ambao business zao zilikuwa zimefungwa, kwa wale ambao biashara zao zilikuwa zina changamoto, na kwa wale ambao ajira yao ilikuwa imeondoka. Kwa hiyo walipata kitu kingine cha kufanya, na nilikuwa nawapa sisi Forsage tulianza tukiwa katika lockdown. Hiyo ndio ilikuwa maana ya sisi kuanzisha Project 100 Days of Transformation. Yani ni mfumo, ni platform, ni conceptual framework, ni mwongozo, ni kitu ambacho kinaenda kubadilisha wewe, kwa sababu utajiri, ili uweze ukawa tajiri, inabidi uanze kubadilika wewe, uwe transformed, ubadilike upya, uzaliwe upya. Uzaliwe upya. Ndio maana hata ukiangalia Wakristo hawawezi kuwa na Pasaka bila kuwa na Kwaresma, hawawezi kuwa na Christmas bila kuwa na Majilio. Waislamu hawawezi kuwa na Idi bila kuwa na Ramadhani. Kwa hiyo lazima kuwepo kuna kipindi fulani ambacho utajitoa wewe na kuweza kufanya mabadiliko. Mabadiliko ya kweli yatakapoingia ndani mwako, ndani ya akili yako, ndipo pale sasa utaweza kuanza kuona mafanikio sasa katika maisha yako. Mafanikio hayajaja, lakini ni lazima tupitie katika process. Na hii process tuliipanga vizuri kabisa, na ilianza kama ambavyo nimewaambia, ilianza tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2021 na inaenda kuisha tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2021. Cha msingi ni kwamba kila mtu anayetaka kupata mafanikio basi ni lazima apitie katika siku 100. Lazima apitie kile ambacho tumepitia. Ndicho hicho sasa kitaweza kwenda kumpelekea yeye kupata mazingira makubwa sana ya kutengeneza fedha. Na kuna mambo mengi sana ambayo yapo, ambazo hizi namba hizi tuziache kwanza. Hizi namba sitaki kuziweka. Ni kwamba tulikuwa tuna, ngoja hapa niwaonyeshe. Okay, lakini kabla hatujaanza Project 100 Days tulikuwa na ile pre-launch, utangulizi, na ile pre-launch ilikuwa ni njia ya maandalizi kabla ya project yenyewe. Tulikuwa na muda wa kutosha wa kujifunza, kutafuta timu ambayo ni quality ili kufanya kazi katika zile wiki 2 tulizozitoa. Tulitoa watu wajifunze na tulitoa watu waweze kutafuta real partners, team, kuanza kutengeneza, kuandaa timu. Umeona? Na huu ulikuwa ni muda wa kuandaa tools, ndio tukaanza kutengeneza notes, video na kila kitu. Umeona? Ilikuwa ni accumulate ya ku accumulate USD ili sasa kuweza kuanza kupata testimony wakati wa Project 100 Days of Transformation. Ilikuwa ni muda wa kuanza kutafuta watu wengi nyuma ya kampeni yetu ya Project 100 Days of Transformation, na ilikuwa ni muda wa kutengeneza inner circle, timu yako ya watu ambao mnaaminiana, mnaweza mkaamua mkaipeleka hii project kama kitu chenu, kama kazi yenu, pamoja kwa kushirikiana. Ilikuwa ni muda wa kusign up, kufanya sign up nyingi sana, kuengage watu wengi sana, kucreate, kutengeneza leaders, viongozi wengi kwa ajili ya Project 100 Days of Transformation. Umeona? Na hapa tulikuwa tumewaambia watu watengeneze, watafute at least watu 10 wazuri sana kwa ajili ya kazi, kuanza kutengeneza timu. Na ndio maana mnaona tulianza kutengeneza timu ya More Than Conquerors, tukatengeneza timu ya Kings Family, tukatengeneza timu ya The Showrunners, tukatengeneza timu ya The Champions, tukatengeneza timu ya The Great Mind, tukatengeneza timu ya Wazanzibari. Kwa hiyo tulianza kutengeneza timu, ilianza kutengenezwa kidogo kidogo hizi timu ambazo mnaziona, na tulikuwa tunawasaidia wa watu kuweza kusaini watu wao, na pia tukaanza kuanza kutafuta project mbalimbali ambazo zilikuwepo. Na kitu kikubwa sana ambacho tulikuwa tumepanga kwamba kitu ambacho kinatakiwa kufanya, umeona, ilikuwa ni kuandaa watu waweze kudream big, waweze kuwa na ndoto kubwa, kuwa na maono makubwa, ili waweze kuelewa nguvu yao ya kuweza kuleta hayo mafanikio. Kwa hiyo Project 100 Days of Transformation inawasaidia watu kuelewa safari ambayo wameichukua, umeona, alafu ile nguvu, ile the power ya kudedicate, kujitoa mwenyewe kwa siku 100 za kutengeneza uhuru wako wa kipato. Kwa hiyo hizi ndizo kitu ambacho tulikuwa tuko tunawafundisha watu katika hizi, tulikuwa tunawaandaa waweze kusafiri katika hii safari. Haijawa rahisi, lakini ni safari ambayo mimi binafsi nimeifurahia na ni safari ambayo ninataka niwe naifanya tena na tena tena na tena ili niweze nikafikia yale malengo ambayo nimewekea. Ni safari ambayo blockchain ni namna gani ambayo inaenda kubadilisha maisha. Tumecommunicate kabisa vizuri sana katika kipindi cha siku 100 na watu wameelewa na watu wengi sana wanaelewa. Presentation zetu zimelenga katika kuonyesha jinsi ambavyo utajiri wa dunia unahama kutoka kwenye vitu ambavyo tulikuwa tumevizoea ukihamia katika blockchain. Umeona? Na namna ambavyo tunaweza tukajiengage na sisi tukashiriki katika haya mabadiliko fedha zinapokuwa zinahama. Ndio maana tumeweka Project 100 Days of Transformation, tumeweka na namba kwamba tuweze tukatengeneza BUSD 139,475 ili inapokuja mwaka 2023 basi tuweze kuwa kama Achievers International, kila mtu aweze kuwa na fedha nyingi sana kwa ajili ya kununua cryptocurrency. Ule ndio muda wa kununua cryptocurrency. Haya yote tuliyaweka mwanzoni kabisa na tuliwaambia watu mwanzoni, ili sasa kipindi hiki chote cha siku 100 tuweze tukawa tunajiandaa. Yani hapa project ya hela bado, yani hapa ndo, yani lazima tufanye maandalizi, na tuliona tuweke siku 100 ya kukusanya majeshi imara kwa ajili sasa ya kwenda. Yani sasa hivi ndio tunaenda, tunapoenda kulaunch Project Become Millionaire. Maana yake ni kwamba wale wote ambao wamemaliza siku 100 Watakuwa wana uwezo mkubwa sana wa kufanya. Wameshaona changamoto zilizopo, mpito uliopo, kukataliwa, kusumbuliwa, watu, yani watu wengine kuondoka na kuacha, lakini wale wanaosimama mpaka mwisho ndipo wanapofanikiwa. Ulishaona na kila kitu umejifunza. Kwa hiyo sasa safari hii hapa inaenda 2023, 2024, tukiwa tuna cryptocurrency zetu nyingi, halving itafanyika na kitakachotokea baada ya hapo ni historia. Ni historia na kila mtu atakuwa amesahau. Forsage smart contract hii ni tool, ni chombo katika ulimwengu wa kidijitali ambayo inatumia BUSD, I mean blockchain, Ethereum blockchain ambayo inatumia Binance Smart Chain au Binance Blockchain na Tron. Itawasaidia mamilioni ya watu, umeona, ili kufaidika na wealth shift. Umeona, watu Forsage inaenda kuwasaidia watu kuengage, kujihusisha na hii ulimwengu wa kidijitali bila kuangalia age, umri, jinsia, utaifa, mtu anatokea wapi, iwe mjini iwe kijijini, haijalishi, na uwezo, kwa sababu tuna watu wa kila namna na mmeona watu wa kila namna wakiweza kufika executive level wakiendelea na safari. Hicho kitu mmekiona. Hicho ndicho kitu ambacho tulikuwa tuko tunakifanya katika hizi siku 100. Kuwepo na success stories ambazo watu wameweza kuzitengeneza kupitia Forsage. Kwa hiyo tunaenda kuzitengeneza. Kupata information kuhusiana na final event, awards, rewards, zawadi ambazo zitatolewa kwa wale watu ambao wamefikia malengo, kutimiza malengo, wale ambao watakuwa wamefikisha level 12 na watu wao na kuweza kuwepo Dubai. Tumecommunicate sana kuhusiana na hilo, umeona, na kuweza kujiandaa na vitu vingi sana. Sasa unapokuwa vitu gani ambavyo kwa mfano tukiwa tuna launch event tulitafuta location, lakini tulilaunch online, tutafuta budget ya event yetu, tuka fundraise event zetu, tuka create page on Facebook na Instagram, ingawa hatujaweza kuitumia sana, tumekuwa wazuri sana kwenye YouTube na kwenye WhatsApp. Tumetafuta speakers wa presentation, umeona, tumetengeneza flyers na vitu mbalimbali ambavyo watu wanavitumia katika mikutano yao. Promotion activities zinafanyika sana katika graduation yetu. Kupitia graduation yetu ni promotion tool sana kubwa sana ya vitu tunavyovifanya. Kupitia YouTube channel zetu tunajitangaza vizuri, kupitia social media, kupitia what platforms zetu, kwa kweli kuna promotion kubwa sana na kuandaa individual teams. Teams zipo nyingi sasa hivi. Mimi nipo katika magrupu zaidi ya 50 ya Forsage. Ndio maana waga nikitumaga message, yani saa nyingine naamwaga natuma kila grupu ili kila mtu aweze kuona kile kitu ambacho tupo. Nipo kwenye magrupu hayo. Kwa hiyo teams nyingi ndogo ndogo na kubwa, hizo zote tumezitengeneza katika siku 100. Kwa hiyo tupo tayari kwenda kwa ajili ya project 100 Days of Transformation. Sio wote najua, lakini wengi wengi wako tayari na wengi watakuwa tayari. Kurecruit more participants. Tulitoka kuanzia watu chini ya 100, tumeenda zaidi ya watu 1500 sasa hivi. Kwa kweli hiki kitu tumeweza kukifanya katika level kubwa sana na tumefanya evaluation kujua wapi pagumu, wapi pepesi. Tumepitia hizo evaluation na kuweza kuona, ndio maana most of the time tunaona njia fulani haifanyi, kwa sababu Forsage sio kampuni. Yaani ni sisi tumejikusanya, hatuna experience yoyote, tunaenda wenyewe, tunajifunza kutokana na makosa, tunaangalia kitu gani hakifanyi kazi tunakiacha, kitu gani kinafanya kazi tunakishikilia. Umeona?
Tumesha create jina na event, jina na theme ya event. Of course kwa wale ambao wataweza kufanikiwa kuja Dubai, maana yake ni kwamba maandalizi ni makubwa na maandalizi yanaendelea. Kampeni mbalimbali ziko zinaendelea kwa kila timu na kila kitu kitaendelea vizuri. Tunaendelea sasa hivi kuanza kutafuta promoters wa event ya Dubai hiyo. Kwa kweli ni kitu ambacho kiko very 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 serious. Na we mean it, na we mean it, we mean it. Teams of promotions, hivyo vyote vinaenda kuja, umeona. Alafu tukawa tumesema kwamba ile project 100 days of transformation, project 100 days of transformation ni vitu gani vinahitajika vije, vitu gani vinatakiwa kufanyika. Webinars after webinars hizi kwa kweli tumezifanya. Kwa hilo kwa kweli kama ni webinars tumefanya, daily trainings na weekly team events tumefanya mafundisho kila siku, yawe kwa Zoom, yawe kwa watu kukutana, yawe ya individual, tumefanya kila siku. Event za wiki, tuna graduation kila wiki, tuna Super Saturday kila wiki. Hizi event mbili, Super Saturday na event ya graduation ni event kubwa sana ambazo tumezipa uzito mkubwa sana, na hakuna hata siku moja ambayo tumefanya. Kuna watu ambao wanakutana nyumbani wanapata kofi, wengine wanafanya vipati kidogo kidogo, lakini wanaongea Forsage. Tumeona timu nyingi wakiwa majumbani wakikutana, wengine wakikutana kwenye migahawa, kila timu wamekuwa wakikutana na wakifanya haya yote. Tuliwaambia watu wayafanye wakati tunazindua Project 100 Days of Transformation, na wameenda kufanya. Kumotivate na kuencourage teams zetu kufocus. Zimekuja changamoto nyingi, watu wamekuwa wakitumia BUSD kununua cryptocurrency na wanakosa yale wanashindwa kufikia malengo ya kuupgrade. Kuna watu wanaenda kufanya viprogram vingine, lakini tumejitahidi kwa kila siku kwa namna yoyote ile kuweza kuwafanya watu wetu wa focus na yale malengo ambayo yalikuwa yametuleta. Tumeweza kufanya kwenda out kuprospect watu na kuwapa material yanayohitajika. Watu wengi wamefanya, watu wengi wameenda mikoani, wengine wameenda wilayani, wengine wameenda vijijini. Kwa hili kwa kweli watu wetu kwa hili wameiva. Ukija kushare videos ziko ni nyingi. Kila siku tunakuwa tunashare video zetu kwenye za YouTube, video mbalimbali, emails mbalimbali tunafanya, short messages zinakuwa zinatumwa kwa watu kuweza kuwa promote, kuwapa kile kitu tunachokuwa tunataka kukifanya. Umeona, social media kuwafikia watu wengi sana. Hiki ni kitu ambacho tumeendelea kufanya. Tumeendelea kuwa encourage, kuwatia moyo team members ili waende kwenye presentation za ambazo zinafanywa, kama ziko Mwanza, kama ziko Dar es Salaam, kama ziko Mbeya. Tumekuwa tukiencourage watu wetu waende kwenye zile presentation, waende wakafanye na pia waweze kwenda kusikiliza, na hicho kitu kwa kweli kimeenda katika vitu vizuri. Tumejifunza sana, tumesoma sana, tumefidi, tumezijaza vichwa vya teams zetu mind na imagination na vitu ambavyo ni positive. Vile vitu negative vyote tumekuwa tukipambana navyo. Tumepata mashambulizi mengi sana katika safari yetu ya siku 100, lakini tumepambana na negative forces, negative energy ambazo tusingekuwa imara, tungekuwa tushasambaratika, kwa sababu project mengi huwa yanakuja alafu hayadumu. Lakini kwa sababu sisi tulikuwa tumejipanga Ni kwa kweli tumejipanga na tunaenda. Kwa zile negative forces zote tumepambana nazo na tutaendelea kupambana nazo, kwa sababu tunaelewa hakuna safari ya mafanikio ambayo ni nyepesi. Tunafahamu njia ya mafanikio siku zote huwa ni ngumu. Kwa hiyo tunapambana na tunajua pale ambapo kuna jambo jema linakuja na adui muovu anakuwepo, anacheza karibu. Kwa hiyo tumepambana na negative forces, negative kwa kuweka positive, kwa kuweza kushikilia mafundisho, kile tunachokiamini, kile tunachokielewa kuhusiana na blockchain, smart contract na Forsage yenyewe ambayo tunaifanya. Tumeenda tumerecruit more people na kuzisaidia timu zetu zigrow. Tumeisaidia Kings Family imegrow, sasa hivi inaenda kukimbiza watu 1000. Tumeisaidia More Than Conquerors imegrow, ina viongozi wakubwa, ina teams kubwa. Kwa uwezo wao wenyewe wamefikia pale walipofikia. Tumesaidia the Showrunners, timu ya Highlands, kuipa msaada, kuwatia moyo, ingawaje bado hawajaweza kupata msaada mkubwa sana kwa sababu ya nature ya watu ambao wapo huko, aina ya watu ambao wengi ni wafanyakazi, yani bado hakujaweza kuchangamka mazingira, lakini ni kwamba tunapo bado wanao uwezo wa kukamilisha siku 100 na wanao uwezo wa kwenda kwenye Project Become Millionaire. Kwa zile timu zote zimekuwa. The Champions ni timu mpya ambayo ilikuja imekuwa. Ukija ukaangalia timu ya Called to Greatness, timu ya Wazanzibari imekuwa kwa haraka haraka, na ndani ya muda mfupi wa siku 8 walikuwa wameshafika executive level. Watu wengi sana sasa hivi wamefika executive level na wataendelea kufika executive level. Wengine wameenda diamond level, wengine wameenda the golden level, na tutaenda level ya 12 presidential level mkiwa mnaona. Kwa hiyo tumeenda tumeduplicate viongozi wengi, tumeduplicate viongozi wengi ambao wako wanafanya kazi mikoani, wanafanya kazi kwenye Zoom. Ina maana ile Achievers Academy, Michelle, I'm in the meeting. Ile Achievers Academy kwa kweli sasa hivi inao watu wengi. Kwa hiyo tunapoenda kwenye Project Become Millionaire hatutakuwa na upungufu wa aina yoyote. Umeona? Tumejitahidi kwa kiasi kikubwa kuplan, si kila siku tumekuwa tukitoa mwongozo. Nikituma mimi hapa ndo nimekuwa nikituma matangazo kila siku ya Mungu, nimekuwa nikituma matangazo saa nyingine usiku wa manane, saa nyingine asubuhi nikiwa naenda kulala. Ukiona nimetuma saa 2 asubuhi, jua nimeenda kulala saa 2 asubuhi. Ukiona nimetuma matangazo saa 4 asubuhi, jua nimeingia kitandani saa 4 asubuhi. Ukiona nimetuma saa 11, jua ninaenda kulala saa 11. Nikishamaliza shughuli zangu zote ndio naanza kutuma yale matangazo. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumeweza kuplani mpango wetu wa siku, tumeweza kuplani mpango wetu wa wiki, tumeweza kuplani mpango wetu wa mwaka, wa mwezi, tumeweza kuplani season zetu zote, tangia season 1, season 2, season 3, season 4, zote kila kitu tumekiplani. Na tunakaa kweli viongozi tuna plani na tunaweza tusitimize strategy tulizoweka, lakini ni kwamba zote zipo in place na zote tutazitimiza kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotubariki. Umeona? Tumejitahidi sana kuhakikisha tu they know their numbers. Namba zako ni tatu. Namba zako ni tatu. Zisaidie hizi tatu. Yani namba yako ni tatu. Namba yako ni dola 139,475. Hizo ndizo namba zako. Namba zako ni siku 100. Namba yako wewe ni level 12. Namba yako ni X3 na X4. Hizo X3 na X4. Na ndio maana when you know your numbers, utakapojua namba zako, maana yake ni kwamba wewe utakuwa katika mazingira mazuri sana ya kuwin, mazingira mazuri sana ya kuwin. Ngoja niwaonyesheni namba zetu. Namba zetu ni hizi hapa. Namba zetu ni hizi hapa. Nilikuwa naangalia siku wakati niko na tuko tuna launch project 100 Days of Transformation. Akaunti yangu ilikuwa ina dola 3,000. Leo akaunti yangu ina dola 31,120. Nimeona nina kila sababu ya kukimbia na kuendelea. Akaunti zangu mbili zimefikisha zaidi ya dola, yani akaunti zangu mimi zimefikisha zaidi ya dola 60,000. Kwa hiyo sasa Kwa hiyo ni kwamba namba zangu bado sijazitimiza kwa sababu maisha hayajawa marahisi kihivyo. Maisha hayajawa marahisi kihivyo, lakini malengo yetu hatuwezi tukayapunguza. Tutabadilisha strategy, tutabadilisha utaratibu lakini malengo yatabakia pale pale. Namba zetu ni X3. Umeona, ukipiga recycle moja maana yake ni watu watatu. Kwa hiyo level ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. X4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hizi ndizo namba zetu. XXX sasa hivi hapana. Hapana. Ukienda XXX sasa hivi jua kabisa kwamba umejitoa kwenye timu yetu, kwa sababu tukifanya wewe utakuwa tayari ushakuwa wa mtu mwingine, hatutakuwa wa kwako wala wewe huwezi kuwa wa kwetu. Sisi wakati wetu tutakuwa tunawapa link kulingana na project 100 Days of Transformation. Hatubebi mtu kwenda kwenye Project Become Millionaire, mtu mpuuzi. Hatupeleki Project Become Millionaire watu wasiokuwa wasikivu. Hatuendi Project Become Millionaire na watu wavivu. Hatuendi Project Become Millionaire na watu pasua kichwa, watu wasumbufu. Project 100 Days of Transformation ilikuwa ni project ya mchujo. We want winners. Kwa hiyo Project XXX hapana, Project XXX Gold hapana. Kwa hiyo tulikuwa katika Project 100 Days, hesabu zetu ziko hapa. Inakuletea hii hapa namba, hii namba wote mnaijua, dola 139,475. Hii hapa net profit baada ya kutoa hela zote zile za ku-upgrade. Hii ndio namba yetu na tutapambana tuifikie. Yaani hatuachi. Yaani kama tumeteseka siku 100, yaani kama siku hizi zote tumeteseka, basi jua tuko tayari kuteseka mwaka, miaka miwili, mpaka tupate tunachokitafuta, na tutakipata. Yaani hali tulionayo sasa hivi, akili tulionayo sasa hivi, teams tulizonazo sasa hivi, tunaenda kupata tunachokitafuta. Kuna wengi wataishia njiani. Wengi wataishia njiani. Tunajua hicho kitu. Wengi wataishia njiani na tunalifahamu. Nitakwambia kwa nini tunalifahamu na wala hata alitushtui. Waislamu, nitaongea kiimani. Waislamu wanamwamini Nabii Isa na wanamkubali. Na yeye yupo kwenye Korani. Wakristo wao wanamuita Yesu Kristo. Okay? Sasa huyu Yesu Kristo alipokuwa amezaliwa alikuwa hafahamiki sana. Lakini alipoanza kazi yake kwa kufanya muujiza wa kubadilisha maji kuwa divai, akaanza kutafuta watu alikuwa ni mtu maarufu, alikuwa anafuatwa sana, alikuwa na genge la watu wanamfuata nyuma, wanamshangilia, wanamzunguka, wanamlinda, wanamsikiliza. Okay? Walikuwa wanampenda. Saa nyingine alikuwa anawalisha chakula, alikuwa anawaambia kitu kizuri. Lakini kilipokuja kutokea katika karamu ya mwisho, alichomoka na wale 12 ina cycle, hakwenda na genge lote. Alichukua katika wale kundi kubwa, alikuwa na mitume wake 12 ambao alikuwa anawaamini, alikuwa anawaandaa, akiondoka awaachie duplication ili kile kitu mission aliyokuja isife. Lakini kikaja kikatokea kwenye ile karamu ya mwisho, katika tunavyokuwa tunasoma, walikuwepo hao 12, lile genge jingine halikuwepo. Okay, inasemekana walikuwa 12. Okay, labda kunawezekana kukawa kuna wengine, lakini 12.
Au hata kama sio idadi, basi ni umo umo mle mule. Lakini kupitia wale watu wake kuna mmoja alimsaliti. Kuna mmoja alimsaliti, lakini kuna waliompenda sana, kuna waliomkubali sana. Ila mwisho wa siku, wakati wa mapambano, wakati wa majaribu, wote walimuacha. Wote walimuacha. Alibakia mama yake na akabakia mwanafunzi mmoja ambaye alimpenda. Wengine wote walimuacha. Yule ni nabii kulingana na Korani. Yule ni Masia kulingana na Biblia. Kwa hiyo wote wanamheshimu, lakini walimuacha. Sembuse wewe, mtu mdogo tu, mtu mdogo, una chochote, una utajiri, una chochote, blockchain umejifunzia tu hapa, wewe watakukimbia tu. Lakini yule anayesimama mpaka mwisho ndio anayepata mafanikio. Yule anayesimama kama mwanaume au mwanamke mpaka mwisho ndio anayepata mafanikio. Wale waoga wote huwa siku zote hawafanikiwi, sio kwenye Forsage tu, kwenye kitu chochote wanachokuwa wanafanya. Huwezi ukaenda kwenye mafanikio bila kupitia njia ya mateso. Huwezi ukawa mshindi bila kupitia kwenye mashindano. Huwezi ukapata macheti bila kufanya mtihani. Mtihani haufurahishi. Na huwezi ukafanya Project Become Millionaire kabla hujafanya Project 100 Days of Transformation. Kwa nini tuliita transformation? Ubadilishe maisha yako, ubadilishe mtazamo wako, ubadilishe fikra zako, ubadilishe utendaji wako kazi, ujipe discipline, nidhamu. Uwe mtiifu, usikilize, ujifunze, upate maarifa. Ulimwengu wa sasa hivi sio zama za kale, sio zama zile za ujinga. Ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu wa kidijitali, ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Survivors ni wale ambao wana elimu, sio elimu ya darasani, elimu unayo yani elimu inayofanya kazi. Nikiwaletea faili hapa la vyeti vyangu hapa vya Ulaya, hamtakaa muamini kama hapa mnaongea na mtu ambaye ana masters za kutoka Ulaya. Lakini vitu vyote vile nimevifungia, havinisaidii kuishi Dubai, havinisaidii chochote, haviniipi hata shilingi moja, isipokuwa maarifa ambayo niliyapata ya blockchain technology ndio yanayonipa mawazo ya mimi kuwa na villa yangu, kuwa na nyumba yangu Dubai. Ndoto ya kuwa na nyumba yangu mimi Dubai haikuwahi kuwepo kutokana na masters yangu ya Ulaya, haikuwahi kutokea, wala sijui eti kwenda kufanya PhD au nini. Ndoto yangu ya kuwa na nyumba yangu Dubai yamekuja baada ya kuingia katika blockchain. Hayo ndio maarifa ambayo yanakuenda kukusaidia katika ulimwengu huu. Hiyo ndio transformation tunatakiwa kufanya. Siku zote nyie mnaajiriwa. Ukiwa shuleni unaongozwa na mwalimu. Ukiwa kwenye ofisi unaongozwa na mabosi wako. Kwenye Forsage unajiongoza wewe. Ndio maana inatakiwa kuwepo kuna transformation, mabadiliko, mabadiliko ndani mwako wewe. Wewe peke yako ndio unayejiongoza. Mimi sio bosi wako. Mimi siwezi kukulazimisha chochote. Mimi ni partner wako. Sisi ni business partners. Ila ni lazima ili kundi lote ambalo Mwenyezi Mungu amenipatia nilifikishe kule ambapo linatakiwa kufika. Kwa lazima mimi niwe na discipline kwanza, lazima mimi niwe na nidhamu kwanza ya utendaji kazi, lazima mimi niwe na nidhamu kwanza ya kutimiza kufika level 12 kwanza nifike mimi, ndio nitawaambia wengine wafike. Safari ikiwa ngumu kwangu, nikishindwa hakuna atakayeweza. Kwa mimi lazima nifike mwisho. Ndio maana hata Yesu watu walipomkimbia, yeye alisimama mpaka mwisho. Sio kwamba ilikuwa rahisi. Wanaosoma vitabu watakwambia pale pale bustanini alitaka kikombe kimuondoke.
Aliomba kikombe hiki kiwezekana kiondoke, ila akajikumbuka, akakumbuka yeye ni nani, akakumbuka yeye ni master. Master unapaswa kufika mwisho. Master, yani master utakiwi kukwiti. Alijikumbuka yeye ni nani, akaenda. The rest is history. Mwishoni kuna wewe pia utapata changamoto, utapata uvivu, utapata vishawishi vingine, ila ukijikumbuka wewe ni master, ukijikumbuka wewe ni legend, ukijikumbuka wewe ni winner, utasimama mpaka mwisho na utafika. Safari sio rahisi. Safari ya kuwa mamilionea sio rahisi. Ingekuwa ni rahisi, kila mtu angekuwa milionea. Kuwa maskini ni rahisi sana, kwa sababu kuwa maskini ubasi, yani wewe usifanye chochote tu, umaskini utakuwepo. Kuwa maskini ni rahisi, fanya kile kile ulichozoea kufanya, kila wewe hicho hicho ulichozoea kufanya, endelea kufanya hicho hicho ulicho umezoea. Ni umaskini. Umaskini, ngoja niwaambieni kama mjui maana ya umaskini sasa, kwa sababu hili ni somo nilikuwa nafundisha. Umaskini, usije ukafikiria eti mtu kwa sababu hali ukasema ni maskini. Kuna wengine wamefunga. Kuna wengine wamefunga. Kuna wengine wanafanya diet. Kwa hiyo kutokula haimaanishi kwamba ni maskini. Sio ukaona mtu hali ukasema ni maskini. Hicho sio kigezo. Kwa sababu kuna wengine wamefunga. Kuna wengine wako kwenye diet. Kuna wengine wanaumwa, haruhusiwi. Usije ukafikiria umaskini. Usije ukafikiria kwamba eti mtu kwa vile hajavaa suti ni maskini. Huo ni ujinga. Njoo Dubai uone. Walinzi wote wanavaa suti. Walinzi wanagonga suti. Suti ya kutosha. Suti. Ukikatiza na suti yako hapa, kila mtu anajua wewe ni mlinzi wa kwenye mall huko au kwenye maduka, duka, muuzaji duka, inabidi uvae vizuri kuwavutia wateja. Matajiri hawavai suti, wanavaa tu vikaptula. Kikaptula nenda kakiulizia bei yake uone alichokivaa. Utamuona utawaza mimi nimependeza. Hakuna. That is nonsense. Kwa hiyo wewe ukiona mtu hajavaa suti ukawaza ni maskini, hujui unachokifanya. Hujui unachokifanya. Usio kaona tu kwamba mtu anaendesha gari ndogo ukafikiria yeye ni maskini. Kaangalieni Warren Buffett anaendesha gari gani? Bilionea, bilionea moja wa ma top 10, Bentley sijui ya mwaka gani. Kwa hiyo hivyo vitu vya nje usije hizo ni assumptions. Sasa umaskini, wewe ikitokea ukawa unataka kula ukashindwa kula kwa sababu hauna pesa ya kula, wewe ni maskini. Ukiwa unataka kuvaa suti ila huwezi ukavaa suti kwa sababu pesa zako hazikutoshi wewe kuvaa suti, wewe ni maskini. Ikiwa unataka kuwapeleka watoto wako shule nzuri wakasome, ila hauna uwezo wa kuwapeleka shule nzuri wakasome, wewe ni maskini. Ikiwa unataka kusafiri kwenda likizo, ila hauwezi kwenda likizo kuwaona wazazi wako kwa sababu hauna pesa zako ulizonazo hazikutoshi kwenda likizo, wewe ni maskini. Ila sio kila mtu ambaye haendi likizo ni maskini. Kuna mwingine ana hela ya kwenda likizo ila hataki. Yaani wewe unachokitaka unashindwa kukipata kwa sababu pesa hauna, wewe ni maskini. Ila umaskini kuna relative poverty na absolute poverty. Relative poverty ni umaskini wa kujilinganisha. Ukimchukua Mo Dewji ukamweka na Elon Musk, kuna mmoja ni maskini. Ukimchukua Bakhresa ukamweka na Mo Dewji, kuna mmoja ni maskini, kuna mmoja anamzidi mwenzake. Ukimchukua Diamond na Alikiba, kuna mmoja anamzidi mwenzake. Na wale maskini pia, kuna maskini sana, kuna maskini kidogo, kuna mafukara. Ufukara na maskini ni vitu viwili tofauti. Kuna mmoja hali yake ni mbaya sana. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, huo umaskini wa kuzidiana upo.
Lakini kuna umaskini ambao wanaweka kipimo, watu wanaotumia chini ya $1 au $2 kwa siku hao ni maskini. Wanasema wanaotumia chini ya $2 kwa siku wajipange hapa, wanajipanga mstari pale, basi wanasema nyie ni maskini. Umeona? Sasa hicho kitu inabidi tukifahamu. Hicho kitu inabidi tukifahamu. Umaskini. Kwa hiyo wewe usio ukajiona kwamba una sehemu ya kukaa, ukajiona bwana unaweza ukakaa ukapiga bia mbili. Ukapiga bia mbili, baada ya kupiga bia leo umelewa ndio, ila wiki ijayo huwezi ukanywa bia tena mpaka uende ukazitafute. Wewe ni maskini. Najua huu ni ukweli mchungu, najua wengi mtakasirika, mtachukia. I don't care. Yaani ni lazima niseme ukweli. Sifa yangu siku zote, nendeni mkanitafute, katafuteni kwenye historia kote nilikosoma, niko wapi. Ukweli ndoga unaniwekaga huru siku zote. Ukweli mchungu ninausema, hata kama ninavuja damu ndani, ninaumia. Ukiona unaenda kulipa kodi ya nyumba una struggle. Ukishalipa uwezo ukafanya chochote. Watu wakikuomba msaada, jamani nimetoka kulipa kodi ya nyumba. Maskini. Sasa financial freedom ndio inakuja inakuondoa hapo. Kwa upende usipende, kwenda level 12 ni lazima, vinginevyo wewe yani ujitambui. Na tumeweka project 100 days of transformation, tujitambue, ikuze imani yetu. Kama umeweza kupata $1,000, basi sasa una uwezo wa kwenda kutengeneza $10,000. Una uwezo, una platform ya kukupatia $100,000. Una platform ya kukupatia $200,000. Hii project 100 days of transformation ni wewe kuona, kujifunza inawezekana, kupata timu. Mimi kwa mfano kama sasa hivi hapa nilishajua watu, nilikuwa siwafahamu wote, lakini kupitia project 100 days of transformation imetuletea timu ya kufanya kazi ya kushirikiana nao ili tuweze tukafikia malengo. Hiyo ndio ilikuwa project 100 days of transformation. Hiyo ndio ilikuwa. Kwa hiyo tutakachokipata katika project 100 days of transformation ndio tunachoenda nacho katika project Become Millionaire. Kwa hiyo ni lazima tuipende, tuyapende mateso. Ni lazima tupende usumbufu. Ni lazima tupende mahangaiko. Ndio ni lazima tupende safari. Ngoja niwaambieni kitu kimoja, kuna watu hawaelewi. Kuna watu huwa hawaelewi. Nilikuwa nasoma kitabu, anasema hivi, usije ukanyoosha mkono wako mbinguni na kuanza kulilaani giza, ila waka ile nuru yako, iache nuru yako iweze ikaangaza gizani, ili uweze ukautambua uwezo wako ulioko ndani mwako. Usilikimbie giza, giza likiwepo waka, wewe washa taa ili uweze ukaonekana gizani, ili uwe nuru gizani. Kwa hiyo usiyakimbie, usikimbie matatizo, usikimbie presentation, usikimbie follow up, usikimbie kuupgrade, kwa sababu hivyo vyote ndio vinavyokupeleka kwenye utukufu hatua kwa hatua. Kwa hiyo ndugu zangu, ukija ukakaa ukaangalia, sio wewe peke yako, sio wewe peke yako. Hata Nabii Isa alisumbuliwa na wanafunzi wake, walimkimbia. Hata Yesu wanafunzi wake siku ya mateso walikimbia wote, na wengine wakamkana, hatumjui mtu huyu, hatumfahamu. Kwa hiyo wewe ni nani? Yaani wewe ni nani hutaki kukataliwa? Lazima uonje, kwa sababu ingekuwa rahisi kila mtu angekuwa tajiri. Sasa ndugu zangu, leo nimewapata. Tunapoenda kumaliza project 100 Days of Transformation tarehe 3 mwezi wa 12 itakuwa ni siku ya graduation. Hiyo graduation itakuwa ni graduation ya kimataifa.
ambayo haijawahi kutokea dunia hii. Itakuwa ni graduation ya kimataifa, lakini naomba niwaahidi, naomba leo nawaahidi hapa, mimi nitapambana mimi mpaka hii Achievers International iwe ni taasisi iliyosajiliwa. Na kwa kweli tumekuwa tukifanya kazi nyuma ya pazia kuandaa dokumenti zote ambazo zitaenda kutusaidia, na ninawaambia kwamba sitokaa nitulie mpaka tutakapokuwa na ofisi, mpaka tuwe na ofisi. Sitokaa nitulie mpaka nione kila memba ambaye yuko katika Achievers International, kila memba ambaye yuko katika Achievers International kasajiliwa rasmi na ana kitambulisho, na hicho kitambulisho atalipa kodi, na hiyo kodi itakusanywa ofisini na kila mtu ataweza kusimama, na tutaenda kuisajili Achievers Academy tukiwa na wataalamu wetu watoe elimu ya kutosha. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Haya mambo yote yanayoenda kufanyika yatakuwa hayana maana wewe ukiwa uko mtaani ufanyi kitu. Haya mateso yote sisi tunateseka ili watu wengi waje wafanikiwe. Sio kazi rahisi ndugu yangu. Sasa hivi hapa timu yangu iko inacheza huko mpira huko. Timu yangu mimi ni Manchester United, iko UEFA huko inacheza. Hapa kwangu hapa nina kingamuzi, ningekuwa kwenye TV hapo nchi 75 niko naangalia, lakini imebidi niachane na hayo yote nije hapa. Sijui chochote, nikirudi ndio nitafika nitachungulia tumeshinda. Social alipoondoka tumeshinda, tujashinda. Hayo yote ni kujitoa. Kujitoa. Mimi napia mpaka Zoom 8. Mpaka Zoom 8. Ni mateso makubwa. Kuna kipindi sasa hivi nilikuwa naumwa mgongo. Naumwa, yani naumwa, ndio maana sasa hivi ibidi niache. Yaani nipunguze punguze Zoom sasa, saa nyingine niwagawie watu wengine, fanyeni Kings Family, fanyeni, jifanyieni wenyewe ili kupumzika. Vinginevyo hii kitu sio mchezo. Lakini hayo yote tuko tayari kuyafanya ili wewe na watoto wako, wewe na watoto wako muweze mkafanikiwa. Sasa nini kinaenda kufanyika baada ya Project 100 Days of Transformation? Nasema baada ya Project 100 Days of Transformation kazi ndio imeanza. Sio kazi iendelee, kazi ndio imeanza. Yaani hapa hatujafanya kitu. Yaani hatujafanya kitu. Hamna, watu 500 hawajapata dola 135,000, 39,475. Hatujafanya kitu. Hatujaenda kutokea kwenye magazeti watu kuanza kutuhoji hivi mmefanyaje? Bado. Ila tumekamilisha tuliokuwa tunayataka. Transformed. Kuna watu wamekuwa transformed mpaka unaogopa. Yaani kuna watu wako transformed mpaka unasema hivi ni kweli. Wapo viongozi, kuna watu naweza nikawataja hapa. Naweza nikawataja hapa. Damu yao sasa hivi hawasikii chochote. Wameacha watoto, wameacha nyumba, wako wanakomaa na hiki kitu. Maana yake ni kwamba wakati umetimia. Yaani sasa hivi dunia haifahamu blockchain. Tukamilishe usajili wa Achievers International na Achievers Academy. Ndani yake tutoe kabisa kwamba tunafanya shughuli za blockchain na hususan Forsage. Tuweke ofisi yetu pale, tutoe vitambulisho vya kila mtu, na kila mtu wakati wa kujisajili alipie. Tuwaambie jamani, kodi ni kiasi gani kwa kitu kama hiki? Amweze, hebu semeni, kadirieni. Aya, haina shida. Kila mtu yoyote asajiliwe katika Achievers Academy, aingie kwenye website yetu, ajaze fomu mpya, fomu zitakazomuonyesha hii sio kampuni, sio taasisi, sio chochote.
Ni platform kama ilivyo WhatsApp, lakini haina mmiliki. Atambue kabla hajaingia katika timu yetu, asome terms and conditions, ajaze fomu yake, kuwe kuna faili ofisini. Siku akileta upuuzi wake, anakutana na fomu yake pale, ulijaza. So, usije kusema nimerubuniwa. Achievers hairubuni mtu. Tutaondoka kila kijiji, kila mtaa, kila mji, kila taifa, tutaenda kufundisha Forsage, tutaenda kufundisha blockchain, kwa sababu Forsage ni kitu kidogo sana kwenye blockchain. Hiyo Project Become Millionaire, hatuwezi kuingia kwenye Project Become Millionaire kabla hatujaenda kuwa na kitu rasmi. Kwa hiyo maombi yenu, dua zenu ni kwamba Achievers International iwe rasmi na tuweze kuipa serikali mapato, ili mtu yoyote atakaye kuja na maswali, serikali inapataje kodi? Zipi? Funga mdomo wako, shut up, shut. Yani funga mdomo, yani funga mdomo. Uweze ukaisajili blockchain, lakini sisi community yetu tunataka iwe rasmi, shughuli zetu ziwe rasmi, serikali yetu pendwa iweze kupata mapato kupitia sisi, serikali yetu penda iweze ikatulinda, kwa sababu kuna watu wamekuwa ni kuna watu wana roho mbaya sana. Yani kuna watu yani ma psychopath, wana matatizo, wanapenda kuona vijana wakiendelea kuteseka, wanapenda kuona vijana wakikaa kwenye umaskini. Yani blockchain inaleta utajiri duniani. Kuna watu ni wana roho mbaya, yani yeye anaamua tu mwenyewe. Sasa wakati umefika, yani kila mtu afunge kamba yake kiunoni, aturudi nyuma. Ukirudi rudi wewe, lakini sisi tutamachi. Na yani ni mapambano mwaka mzima. Sisi hatukurupuki. Project 100 Days imeisha. Hatujawahi kuleta mchezo hata siku moja. Tumeifanya kwa uaminifu mkubwa. Kama umeleta utani wewe ni wewe, lakini sisi kama jamii hatujaleta utani. Tumefanya kila siku. Tunamaliza Project 100 Days, tunaenda Project Become Millionaire. Kama ulifikiria Project Become Millionaire ni siku 100, you are totally mistaken. Dola milioni wewe millionaire hujui maana yake. Mwaka mzima. Mwaka mzima, mwaka unaoitwa 2022. Tunaenda kuzindua. Tunazindua Project Become Millionaire. Tunazindua kwa safari ya Dubai. Tunazindua ofisi yetu, tunapigwa sherehe kubwa. Ofisi yetu tunaizindua. Tunazindua yani siku ya kwenda kulipa kodi, tunaenda kwa nderemo na vifijo. Nderemo na vifijo, na tunaenda kulipa kodi serikali tukiwa na raha. Kodi ya kwanza kutoka kwenye blockchain. Sisi tunaingia kwenye historia. Yani blockchain technology sasa hivi inaleta hela Tanzania. Tunaingia kwenye historia na ningependa kuwa sehemu ya hiyo historia. Mwaka mzima Project Become Millionaire ni mwaka mzima. Target, fikisha watu 10 level 12. Wewe utakuwa na dola bilioni 1. Dola 950. 950 huwezi ukashindwa hapo kupiga vilicycle, utakuwa na bilioni 1. Ukishakuwa na bilioni 1, subiria, huo ni mwaka wa 2020, subiria 2023. 2023 ndo muda wa manunuzi. Manunuzi, manunuzi. Kwa hiyo kuwa na uvumilivu. Usianze manunuzi leo, subiri muda wa manunuzi unafika. Muda wa manunuzi ukifika, Tutakaa pamoja kama Achievers Academy, Achievers International, tutafanya manunuzi. Kila mtu atanunua manunuzi yake. Achievers International yenyewe ambayo imesajiliwa itakuwa imenunua manunuzi yake. Tutaweza, tukipata hela za kutosha, tutaweka hata na ATM tuweke ya kwetu. Ikishindikana basi tuweke hata duka pale tu tunauza cryptocurrency na kununua cryptocurrency. Lakini hicho kitu sitakaa ni rest mpaka nihakikishe hiki kitu kimekamilika. Tuna timu ya watu wa makini sana nyuma yetu, viongozi makini sana ambao tumesimama nao tangia Forsage Ethereum, Forsage Tron mpaka Forsage Binance. Sasa ndugu zangu, tuombe, kwa sababu pale kunapokuwa na jambo jema, adui muovu anacheza hapo kuharibu haribu. Lakini ngoja niwaambie kitu, mimi alishaga nishindwa, alipambana na mimi, adui muovu alipambana na mimi. Yaani sasa hivi Forsage ingekuwa nishaacha siku nyingi. Yaani alipambana na mimi akanishindwa, akahamia sasa kwenye timu yetu. Anahamia, lakini nilishawaambia haya yote, nimeshawaambia. Hakuna safari ya mafanikio ambayo haina. Niliwapaga hata story ya Nabii Musa. Nabii Musa alitumwa na Mungu akawaokoe Waisraeli kwa Firauni. Katumwa, lakini ngoma haikuwa rahisi, alikataliwa mara 10. Farao anamkatalia, anaenda anapiga mapigo 10. Ngoma jamaa amekomaa mpaka watu wake hawamwamini. Anaondolewa, anaondoka, anaenda, jamaa kamfuata nyuma, amemfuata nyuma. Ndipo yani mpaka alipofika ukingoni ule, yani ameenda mpaka ukingoni, akiangalia mbele anaona bahari, akigeuka nyuma anaona wa Egypt, wale mafarao wanakuja kuwaua. Watu wanamwambia hivi, Egypt ya kukua na makaburi, umetaka kuja kutuua hapa jangwani? Wakaanza kucharuka pale pale. Watu wote mnafahamu kilichotokea. Lakini ili hayo yote yatokee, ni lazima ukomae mpaka ufikie kwenye age. Lazima upitie shida ndio ufikie hapo. Kawaangalieni, kawaulizeni hawa watu wote mnaofahamu maarufu maarufu. Siku moja nilimsikia Gwajima anasema hivi, watu wanasema mimi natamba sana eti nina hela, kwamba wananisema mimi ninaringa. Wacha niringe. Unajua nimetesekaje mimi kufikia hapa? Naringa. Unajua nimetesekaje kufika hapa? Unajua nimetesekaje? Kamsikilizeni Diamond alipopitia. Alikuwa anaitwa Chaijaba Domo, ndo jina lake hilo. Sasa hivi kuna mtu anayemwita Domo? Diamond Platnumz. Platnumz. Hivi unajua maana ya platinum? Diamond. Sisi kwetu diamond ni level ya 10, level ya 10. The diamond ni level ya 10. Sasa Diamond Platnumz. Hicho kitu lakini kapitia, mimi nimemuona nimemuona tangia akiwa mdogo, niko nafundisha tu IFM hapo, namuona anakuwa, mimi mjanja nafahamu muziki tu siku nyingi, nimemuona. Sasa hivi is a different animal, different person. Nakumbuka Harmonize wakati anakataliwa BSS, alichomolewa BSS na kina Master J. What happened? Sasa hivi imekuwaje? Angalieni watu wote maarufu. Lakini ukitaka maisha lakini wale walioishi maisha ya kawaida au watu wa kawaida wanafanya vitu vya kawaida na maisha yao ya kawaida na wanakuwa maskini. Maskini definition mnakumbuka nilikuwa nimwambia, ukitaka kuwa maskini ni kazi rahisi. Usifanye chochote, endelea na utaratibu wako, utakuwa maskini, lakini wewe ni maskini mjanja. Kuna wamaskini na mafukara. Maskini ni neno pana. Fukara sasa ni kitu kingine. Fukara huyo ni kitu kingine. Ila huyu maskini huyu ni vulnerable groups. Yaani yeye hawezi kulipa kodi mpaka akope. Baada ya kulipa kodi ni majanga. Hawezi kupeleka shule watoto mpaka akope. Yaani kila siku ikifika siku ya kupeleka watoto shule Januari ni shida. Ule ni umaskini. Hakuna sehemu yote ambayo wanasema Januari ni mwezi mbaya. Kwa maskini ni mbaya.
Na hakuna uovu mbaya sana kama umaskini. Umaskini sio mpango wa Mungu. Ni hali ambayo iko hapa, ambayo ni changamoto ambayo tunapaswa kupambana nayo ili tuweze tukafikia mafanikio. Kwa hiyo ni changamoto zipo ambazo tulishapewa uwezo wa kupambana nazo. Lakini kuwa tajiri, kuwa na mafanikio inahitaji kazi. Kwa hiyo mifano yote mnayo, wachezaji mpira maarufu wote wanapambana, wanamuziki wanapambana, wanasiasa wote wanapambana. Kawaangalieni wote, sijui akina wanasiasa wote, akina Mama Samia Suluhu amepambana, Magufuli kapambana, kapambana na watu, kapambana na wamachinga, kapambana na watu wa nje, nje na ndani. Tundu Lissu kapambana. Umeona? Watu wote wanasiasa kila siku wanapambana. Kila mmoja anapambana. Mashehe wakubwa wanapambana kuwa katika hiyo level. Wachungaji wakubwa wanapambana. Manabii ambao tunawasoma katika vitabu wote wamepambana. Hakuna hata mmoja ambaye ana maisha marahisi marahisi. Hakuna yoyote ambaye ana maisha marahisi marahisi. Yoyote mwenye maisha marahisi rahisi, hali inakuwa ngumu. Kafuatilieni hata vitabu, angalieni. Ndio maana mfalme wa Dubai alisema hivi, baba yake aliendesha ngamia, yeye anaendesha Mercedes Benz, mtoto wake anaendesha Range Rover, wajukuu zake labda wataendesha Bentley na nini, ila wale wajukuu zao watarudi kuendesha punda, kwa sababu hawa wenyewe hawajui kinacho wazazi wao wamefight vipi mpaka Dubai ikawa hivi, hawajui. Lakini tukizalisha kupe, yani hawa majukuu, hawa wajukuu wakiwa kupe tu, yani hawajui namna kujenga, kutengeneza nchi iendelee, maana yake watarudi kwenye punda kama baba zao. Akasema tujitahidi kuraise, kuzalisha wanajeshi wapambanaji, fighters, warriors, na sio kupe, na sio kupe. Huyo mfalme wa Dubai. Ndio maana Dubai mtakapokuja kuna vitu vingi sana mtajifunza kutoka hapa, kujua watu wanavyopambana. Na wewe ukiingia kwenye Forsage, pambana hivyo hivyo. Kama ulikuwa ni uvivu, tubu, acha uvivu. Kama ulikuwa ni uzembe, tubu, acha uzembe. Kama ulikuwa ni ujinga, tubu, acha ujinga. Kama ulikuwa ni kushindwa kufocus na kitu kimoja, tubu, focus. Badilisha mfumo wa maisha yako, badilisha tabia zako, badilisha mienendo yako, kwa sababu huwezi ukapata mafanikio bila wewe kubadilika. Mafanikio yako yako ndani mwako. Sisi tumeshakupa chombo cha kukufikisha. Sasa wewe anza sasa kusafiri kufika kule. Sasa ndugu zangu, nawaomba wiki hii kama hujaingia executive level, kapambane uende executive level. Uko executive level, nenda level ya 10. Uko level ya 10, nenda level ya 11. Uko level ya 10, nenda level ya 12. Ikifika tarehe 3 mwezi wa 12, hiyo graduation itakuwa graduation ya kihistoria. Lakini malengo yetu hatuyabadilishi, yako pale pale. Sasa ndugu zangu, mimi nakuwa naangalia kwenye power line. Kiongozi anawaambia ndugu zangu, fanyeni hiki, watu kimya. Fanyeni hiki, watu kimya. Yaani unakuwa unajiuliza hivi kweli hao watu wanakuwa wanaelewa wanachokifanya? Lakini mimi naelewa. Kama wale mitume kuna watu waliwakimbia, sembuse wewe, ila utakaofika nao hao ndio watakaokupa. Ngoja niwaonyesheni kitu kimoja hapa, afu ndo namaliza. Yaani nawaonyesha kitu kimoja afu namaliza. Ngoja niwaonyesheni kitu kimoja hapa, alafu namaliza. Nitatumia mfano wa Forsagitron. Forsagitron. Ngoja nitafute Forsagitron hapa, ndo namaliza hiyo presentation yangu. Lakini ninawapenda sana, yani nawapenda mno. Yaani nawapenda kwa sababu hii ni biashara ya kupendana, sio biashara ya kulogana. Mimi kwaga nimefungua bucha la nyama Sinza. Nilikumbana na biashara sasa zile za biashara zile. Ampendani.
Yaani hampendani hata na kukuloga, watu wanataka kukuloga kwa sababu wewe ni mimi nilikuwa nauza samaki bei nzuri. Sasa hii Forsage hii hakuna mtu anataka kuniloga. Yaani watu wote wananiombea, kiongozi, watu wanasema wanakupenda, yaani mpaka wewe mwenyewe unafurahi, unaamua kujitoa. Sasa angalieni kitu cha kuambieni. Huyu hapa ni Lado. Lado sio mimi. Lado ni mtu mkubwa sana. Ni mtu mkubwa sana ukilinganisha na mimi. Yaani yeye akanizidi, ila tunapambana. Na mimi nitakuja kuwa Karado. Sitaki kuwa Lado, mimi nitakuwa Good Luck. Yeye hawezi kuwa Good Luck. Mimi siwezi kuwa yeye na yeye hawezi kuwa mimi. Mimi ni mimi, yani mimi ni mimi. Mimi nachukua, sihitaji product, nahitaji kuchukua hawa ambao wa kawaida na wabadilisha wanakuwa maguru. Kwa hiyo mimi ni mimi na yeye ni yeye, ndio maana Mungu ametuumba tofauti. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa Lado, mimi nataka kuwa mimi, ndio maana mimi nakuwa Good Luck siku zote. Yaani mimi, watu wao ndio watake kuwa mimi, lakini mimi nitabakia kuwa mimi. Sasa huyu yeye alianza Forsage Tron na watu 7,248, 7,248. Yaani advertisement ya kwanza, yani advertisement ya kwanza tu, yani hajafurukuta. Walioenda level ya pili ni watu 1,602. Je, swali langu, watu zaidi ya karibia watu 6,000 walienda wapi? Walimkimbia siku ya kwanza. Walioenda level ya tatu ni watu 743. Watu 6,500 wameenda wapi? Walioenda level ya nne ni watu 450. Walioenda level ya tano ni watu 236. Watu 7,000 wako wapi? Walioenda level ya sita ni watu 137. Walioenda level ya saba ni watu 75. Walioenda level ya nane ni watu 35. Walioenda level ya tisa ni watu 22. Walioenda level ya 10 ni watu 11. Walioenda level ya 11 ni watu 5. Walioenda level ya 12 ni watu 2. Walioenda level ya 13, kwa sababu Forsage Tron ilikuwa na level 15. Walioenda level ya 13 ni watu 2. Walioenda level ya 14 ni mtu mmoja. Aliyefika level ya 12, ya 15 ni mtu mmoja. Watu 7,241 wako, 47 wako wapi? Walienda. Lakini amefika mmoja, jamaa amepokea dola 5,128,119, dola milioni 5. Hicho ndicho nilichokuwa nataka kuambia kwamba sio watu wote mlioanza mtafika. Utafika na wachache au wewe mwenyewe, ila hao watakaofika ina thamani kwako, itakuwa na faida kubwa sana kwako. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe kuwepo mpaka mwisho, haijalishi utakuwepo na nani. Yaani wewe kwanza, wewe hapo, wewe hapo fika, haijalishi utafika na nani. Wewe fika, haijalishi utafika na nani, ila utakao kuwa umefika nao, hao ndio wanaotakiwa. Mwangalieni huyu, alianza na watu 1660. Walioenda level ya 10 ni watu 10. Walioenda level 12 ni watu 10. Watu 1650 wako wapi? Lakini yeye kafika, haijalishi amefika na nani, ila aliofika nao jamaa ana dola za Kimarekani milioni 16, dola milioni 16 kupitia Forsage, dola milioni 16, 161,370, na ana akaunti mbili, hiyo nyingine na kama dola milioni 9. Kwa ujumla ana zaidi ya dola milioni 20 na dola milioni 25, dola milioni 25, dola milioni 25. Wamemkimbia wengi. Kwa hiyo wewe usije ukakata tamaa, watu wangu, watu wangu, watu wako vitu gani? Sio wewe peke yako, sio wewe peke yako. Yaani sio wewe, hata mimi, hata mimi, hata mimi.
Kwani mimi sasa hivi mimi si najua sehemu zangu mimi za kunipeleka. Najua sehemu ya, yani sehemu ya kuweka nguvu, najua, na wanajua kwamba naweka nguvu kwa sababu najua sio wote nitafika nao mwisho. Haijalishi umefika na nani, fika wewe kwanza, wewe. Huo ndio ujumbe nataka niwafikishie leo. Huo ndio ujumbe. Je, Forsage inaweza ikasajiliwa? Ndio. Sio Forsage. Forsage tuwezi tukaisajili. Achievers International tunaweza tukaisajili na inafanya shughuli zake, tukazisajili hizo shughuli, tukawaambia kwa mara ya kwanza tunawaletea hela, na tukisema bwana fungueni na wallet, tuwape na hela USD kwenye wallet. Hizi ni stable coin, ila mkitaka kuziingiza kwenye nani, ziwekeni katika, badilisheni hapa. So, inawezekana. Wakina nani ambao wamefanya hiyo? Achievers International. Nyie mtakuwa maarufu mpaka mtapitiliza. Ukitaka kuja ofisini njoo. Ukitaka kufanya vitendea kazi vyote vya ofisi tunanunua nini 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 nini. Na baadaye Mungu akitubariki hapa tutakuwa tuna gari letu Achievers International. Watu wanataka kwenda sijui mkoa fulani kupiga mikutano wanapiga hivyo hivyo. Mkishindwa shindwa wenyewe. Kwangu sauti sisikiki, kiongozi sauti usikiki. Permission to record. Kuna mtu alikuwa ananiomba kurekodi, of course nimerekodi, mtaipata YouTube. Kwa kweli Maruma tumetoka mbali, juhudi kubwa imetumika, community kubwa imeimarishwa, lugha inayoeleweka na rahisi kwa kila mtu. Asante sana. Amesema ya maneno Mr. Darius, kwa sababu Mr. Darius tulianza naye na attack ya kwanza ya sisi kupata ilitokana na mtu wake, watu wa timu ya Mr. Darius. Siku tunaenda ku launch Project 100 Days of Transformation, maadui wa kwanza walikuwa hapo, lakini tumepambana na mpaka tumefika. Kiongozi good luck, umenena vyema, thanks for good message. Kiongozi Maruma, tunakupata vizuri kabisa kwa haya mafunzo hayo ya juu, amesema Grace Salewi na Simon. Asante Maruma, mapambano hadi mwisho, adui hatuachi. Huyo Mr. Darius. Haya, Felista, yaani umenifurahisha sana kiongozi kwa jinsi unavyoifahamu Bible. Du, hongera sana kwa kuwa na maarifa ya kila namna. Na mimi ninajifunza, napenda kujifunza. Nafahamu kiongozi Saidi hapa anaelewa, najifunza Quran, najifunza Bible, napenda kupata maarifa yaliyopo katika imani ndio yanayotusaidia tu, vinginevyo adui atatuchezea vibaya mno, tutachezewa sana na adui. Lakini ukijifunza maarifa ukapata, ukawa na imani, ni jambo jema sana. Kiongozi umepiga kiukweli. Nitapambana kivyovyote mpaka nifike hadi mwisho. Daudi Mapanda, kwa kweli I'm proud of you kaka Daudi, tupambane. Na mimi napambana sometimes, na mimi napata changamoto lakini napambana. Sasa ndio biashara imeanza. Pasco Nyororo, sina doubt. Yani Pasco hujafanya kitu kaka, hujafanya kitu. Yani hapa ni kama ni mvua ya rasharasha imepiga, masika ndio inakuja. Yani masika ndio inakuja. Hujaenda Kenya ukakaa miezi mitatu unazunguka kule, unarudi nyumbani na hela. Hujazunguka wewe kwenda kukaa sehemu kupiga kambi. Sisi tulipiga kambi Dubai miezi 9. Miezi 9. Takuja kuwaonyesha siku, ngoja tupate hela. Nitaleta picha na video zote nitaweka, muone guru akiwa anapika. Guru akiwa anapika, hana namna. Huko kambini hapa. Kambini sio nyumbani. Nyumbani hatopika, atazingua. Kambini utapika tu. Sasa ndo biashara imeanza. Kiongozi ubarikiwe sana, Mwenyezi Mungu atubariki sana. Mungu akubariki na wewe Mr. Vincent. Simon, huu moto utakuwa sio wa nchi hii, unatuwazia makubwa sana kiongozi wetu. Tuzidi kukuombea, Mola azidi kukupambania mipango mikubwa unayotupigania. Asante sana sana Simon, kwa kweli tuombe kwa sababu adui yupo. Safi sana kiongozi, sasa ni muda wa kuisoma namba 100 100. Aliyemwalika Migori amsaidia kupata sauti. Yes, huo ni ujumbe wa kiongozi Juma.
Mimi nakuombea kiongozi wangu, Mungu azidi kukutunza, una plani kubwa sana na unatuwazia mema. Yes, Betty nina mawazo makubwa, yani mimi sifanyagi vitu nusu nusu, lazima nipige kitu kwa nguvu. Kwa kweli tuombe sana Mungu abariki jitihada zetu, vinginevyo tutakwama njiani. Huyo ni Helen Shani, ni mama mwenye busara sana sana sana, anajua umuhimu wa Mungu katika safari yetu. Wewe ni matokeo ya uwazacho. Ukiwaza kufika level ya 12 na kuzingatia ndoto zako na upo Forsage kwa ajili ipi, inawezekana kabisa kufika level 12 kwa muda mfupi. Huyo ni Simon. Simon kwa kweli leo yuko vizuri sana. Thanks a lot. Huyo ni Mr. Matara Junior. Matara Junior, kazi bado. Kazi ndio inaanza ndugu yangu. Yaani wewe umefundisha mara mbili tu kaka, utaibidi ufundishe kama mara, yani kama mara 1000. Yaani inabidi upige zoom kama 1000 hapa ndio utasema kweli nimefanya kazi. Kaka, tunaenda kuanza project. Yaani ndio tunaenda sasa kuanza kufanya Forsage. Hatujafanya. Kaka, ulichonena hakika kimeeleweka kwangu. Huyo ni Chris. Asante sana. Safari ya mafanikio haijawahi kuwa rahisi. Jackson amethibitisha hilo. Kaka Maruma, kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Mr. Musa Charles na yeye kathibitisha hilo. Kiongozi, mimi huwa nikisikia sauti yako naona JPM anaongea ukweli na ukweli mtupu. Asante sana kwa shule nzuri ya ufahamu. Huyu ni CK. Say, anyway, nashukuru sana kwa kitu ambacho umeongea. Mimi najitahidi kuwa real, najitahidi kusema ukweli, najitahidi kupambana kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu ataniwezesha, na Mungu anisaidie nipambane. Ndoto zangu ni kuona hawa watu wote Mwenyezi Mungu amewaleta mikononi mwetu, basi kila mmoja aweze kufanikiwa. Kwa hiyo ni ngumu mimi kumsaidia mtu mmoja mmoja, lakini ninapokuwa natengeneza vitu huku nyuma, watu wengi sasa wataenda kuvifikisha. Tunao viongozi wengi sana sasa hivi ambao watatusaidia kuweza kufika mbali. Kauli mbiu yangu, kiapo changu ni siku naona ndoto nilizoandika zimetimia. Kwa hiyo Chazi amesema hata lala mpaka aone ndoto zake zimetimia. Safi sana Chazi. The more you had, the more you achieve. Hayo ni maneno ya Said Bazangi. Huyu ni kamanda mkubwa sana, kiongozi mkubwa sana Zanzibar, timu ambayo inanifurahisha sana. Mungu akubariki sana kaka. Anasema Jackson, asante sana kiongozi kwa kuendelea kututia nguvu, barikiwa sana. Oswald TK, asante sana kaka, barikiwa, barikiwa tu. Huyo ni Salma Atibu. Sasa ndugu zangu, nimefikia mwisho wa siku yangu ya leo. Kesho ni siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano leteni members wapya, nitawafundisha blockchain. Siku ya Alhamisi leteni watu wapya, nitawafundisha Forsage. Siku ya Ijumaa tunaenda kufanya graduation ya pili kutoka mwisho kabla ya Project 100 Days kuisha. Project 100 Days kuisha haimaanishi kwamba ndo tunaondoka. Kuna watu wataondoka hapa na huzuni, hapana. Ndio mwanzo, yani ndio mwanzo. Hizi project zitakuwepo nyingi. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho leteni watu. Mmekuja watu wengi leo, waleteni niwafundishe blockchain. Kesho kutwa waleteni niwafundishe Forsage. Basi Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kila mtu kwa imani yake aombe. Tuombeeni sisi viongozi, waombeeni viongozi wote ambao wanafanya kazi nzuri. Tuombeeni tuweze tukafanikisha zile ndoto za kila mmoja. Tuombeeni kitu ambacho nimewaambia, hii mikakati ambayo tumeiweka mbele, nina imani Mwenyezi Mungu ataifanikisha. Kwa hiyo sisi tunatimiza wajibu wetu, na wewe timiza wajibu wako kwa faida yako. Vinginevyo naomba wote tunaweza tukajiunmute na tutasema haya maneno tutakayoyasema leo ni maneno ambayo yanaonyesha kweli matumaini makubwa. Umeona, naona kwamba yani tunasema hivi level 12 ni lazima. Of course sisi level 12 ndio kipimo cha mwisho. Kwa hiyo level 12 ni lazima mara tatu. Kwa hiyo naenda kuwa unmute wote.
Najua of course kwamba sote tujiunmute. Hiyo inaonyesha kweli mnapo hizi zote zinakuwa recorded. Sasa zinapokuwa recorded, yale maneno yale, hizi recording tutakuja kuziunganisha zote zote kwa pamoja, tutatengeneza documentary moja tulipotokea na tunapoelekea. Kwa hiyo tunaweza kujiunmute, tutahesabu mpaka tatu, tutasema level 12 na okay. Basi mnaweza mkajiunmute, mnaweza mkajiunmute ndugu zangu, mnaweza mkajiunmute, ask to unmute.
Tunashukuru sana kiongozi Goodluck.
Asante sana, asante sana kazi, asante sana.
Sana Goodluck.
Asante sana Mr. Andrew Benjamin. Basi jamani, sasa namuona dada Ellen pale sasa hivi amepona. Dada Ellen, dada Ellen, dada Ellen,
Asante, nafurahi kuwaona Edita.
Dada Ellen moja.
Good luck.
Nimeshajipanga, nilikuwa naweka kila kitu kikae sawa, nitakurudia. Jamani, viongozi wote tunaenda hesabu mpaka tatu. Tunasema asante sana dada Rebeka Mbeya kule. Viongozi wote wote jamani, kwa pamoja naomba tunyanyoshe mikono juu.
Kujitoa kwako, asante sana.
Asante sana dada Rebeka, asante sana, asante sana. Viongozi, tunaenda tunasema level 12 ni lazima, na ukisema hivyo maana yake ondoka ukapambane, kila mmoja katika timu yake. Nahesabu mpaka tatu. Moja,
Namna yoyote, kwa namna yoyote level ya 12
Level
Level 12 ni lazima.
Level
Level 12 ni lazima.
Level 12 ni lazima.
Lazima.
Yes. Level 12 ni lazima. Bye bye. Bye bye.
Bye.